Hiyo haikuzuii kufanya maandalizi kabla ya kwenda kuhubiri au kabla ya kwenda kufundisha. Jambo la pili la kuzingatia, Mungu anathamini sana maandalizi. Ndiyo maana kazi yake inafanyika kwa utaratibu. Hiyo tafsiri yake ni kwamba Mungu anaheshimu sana maandalizi. Ndio maana huwezi kuona kazi ya Mungu inafanyika bila utaratibu. Angalia mifano. Mfano wa kwanza, tuangalie mfano wa kwanza, tumwangalie Yesu. Yesu kabla hajaanza kuhubiri aliishi miaka 30. Kabla Yesu hajaanza huduma yake aliishi miaka 30 hapa duniani. Ndiyo Yesu akaanza kufanya huduma. Lakini pia wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu. Mfano wa pili ukiangalia wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu waliambiwa